Basi tunakaribisha ushuhuda mtu mwingine wa mwisho ili tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Mungu ni mwema, yeye haachi mwenyewe anamkimbilia. Ninashukuru kwanza kwa kufika hapa. Mwaka jana nilikosa mkutano kama na huyu, nilitembea kwa kupata vitambulisho ya kuya, lakini sikuvipata. Na ninashukuru tena Mungu kwa kupata kitambulisho cha mwisho visa ilikuwa ni hatari. Bananipashia rendezvous ya mwezi moja, nachunga siku inaenea naenda. Wakati nilienda wananiambia hapana, makaratasi haienee. Niko pale pale ku migration, nikalia moyo ya ajabu. Nikasema Mungu wangu, shetani anatafuta kusimama tena, lakini hataweza kwa hicho. Nikarudia tena fasi wali apply. Mungu akasaidia, nikaenda ukuta biro inafungwa. Nikasema Mungu wangu, nifanye nini? Nikamuita pasteur, pasteur akamate simu. Nikamuita mwenyewe apply akamate simu. Kunabakia saa moja bafunge biro. Nikaona ule mwenyewe alinifanyishia madosie yole anakuya mu dakika 30 anaisha. Nikasema hapa inabakia dakika 30, nitafanya nini? Nikaita taksi kwende, nabakilia dakika 20. Kufika tu ananiambia hapo naweza yote. Niliruga, nikasema Mungu ni mwema, Mungu wa mlima wa Mizeituni. Wakati niliingia nikakuta msululu wa watu, wakasema kama saa inaenea tunarudisha watu wengine. Nikasema Mungu huyu atafanya kazi yake tu. Watu wakapita wakapita, kuna wakilia watu wane, bale wengine wanakia kupita, ni interview tu kidogo wanapita. Mie nilipita, nilionyesha tu ile barua tu ya mlima wa Mizeituni invitation. Mara moja wakaniambia tutakutumia visa. Nikashukuru Mungu, akaniambia visa yako miaka 10 njoo utarudia tena kufanisha ingine. Nikasema mimi Zaituni. Nashukuru tena kwa kupata mtoto huyu ninaye, kweli ni kwa neema ya Mungu na ni kwa nguvu ya Mungu. Kweli niliolewa, nilikuwa na mume tukaachana, nikaikala, nikapata mume mwingine. Basi tukaingia kukanisa, nilikuwa siamini, nilikuwa ningaliko musulmani, nikapita naamini. Wakati niliamini nilibatizwa. Mchungaji mwenyewe alinibatiza ni bwana wa mama Claudine, Papa Pasteur Gervais. Tulikala na bwana wangu, tunaikala miaka 16. Wakati mama Claudine ananiita ananiambia, Maziza, huku ndani huku Amerika kuko mama moja anafungula maombi. Nikamwambia mama, mimi nachoka. Niko na mchungaji, nilikuwa na mchungaji mmoja hapa hapa Amerika, alikuwa anafanya mbele ya kuniombea leta kwa makuta. Nikasema Mungu wangu, nikamwambia mama, mimi nachoka. Kongo nilitafuta watu hapana, ni huku naisha kutafuta, ni bana nionyesha tu pasere yeye ule, mimi nishaendea zamani naenda. Lakini kuna kipindi kimoya ule pastor, wakati mama ndondesha nionyesha, ule pastor alikuja akaacha jamaa yake Afrika, akawaitisha, akasema kama niko na haja ya kunisaidia makuta moya kidogo nitarudisha. Mimi nikasema hakuna gisi, ni mtumishi wa Mungu.
Nikatoa ile makuta, ilikuwa $1000, nikampa. Pakurudisha akaniambia hapana, nilikuombea mingi, deliverance ilikuwa ya mingi. Nikasema Mungu wangu, mimi naingiwa sasa. Nikasema hapana, acha nirudie kwa mama Ndonde aliniita, nitaingia kumizaituni. Wakati niliingia kumizaituni, siku ya kwanza naingia kumizaituni, sikusikia habari ya makuta. Siku ingine naingia, sikusikia habari ya makuta au niuzie kwanza inite. Nikamwambia bwanangu, hapa kuna Mungu, sababu hakuna lolote nasikia huyu mchungaji ananiita. Nikamuita hata zero era, analamuka ananiombea. Basi nilishikana naye. Wakati nilishikana naye, Mungu akanisaidia kweli, nikapata ujauzito. Wakati nilipata ujauzito sikujijua, niko paka na miezi 4, miezi sijijue kama niko mjauzito. Naenda kwa hospitali, wananionyesha hapana, ni kiste, uko na kiste na bidi tukupasue. Nikamwambia kiste sawa, hakuna shida. Basi lakini kumatabiri nasikia nampa mama moja mtoto, Mungu anampa mama moja mtoto, mama anawatabiri. Nikasema ule mtoto ni wangu kwa imani. Mwezi wa 5 naenda, ndio wanaenda ukuta sasa mtoto na kiste vyote viwili. Kwisho ile daktari akaniambia hapana, tutakupasua kiste, tutatosha mbele mtoto, tukupasue kiste, kisha tutarudisha tena mtoto. Nikasema hapana, hamutanipasua. Nikabakia hivyo. Kukakuwa maombi ya siku 3. Nikasema hapa mie nitakufa na mulima wa Mizaituni, nitakufa na Mungu hapa. Nikaingia kumaombi siku 3, na muile siku 3 nilikuwa na rendezvous ya kusema niende bende waangalie siku ya mwisho, bende walipasua. Tuko mu maombi siku ya pili, ya tatu na diesel, naenda wanaangalia hakuna tena kiste. Wanaitana badokta na badokta wanakuya wanaangalia, wanasema hakuna tena kiste. Wananiambia ulifanya nini? Nawaambia niko mu maombi. Ule daktari kwanza ananiangalia, maombi, maombi, maombi ni nini? Wakati nilisikia ile nilicheka, nikarudia kunyumba nikasema Mizaituni inafanya kazi. Kweli ninashukuru Mungu kusimama mbele yenu kwa kupata huyu mtoto yuko hapa. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa huruma ya Mungu. Mungu ananisaidia kweli. Ninashukuru mchungaji Mama Ana, sina cha kumpa, lakini ninajua Mungu atafanya kazi yake. Mungu atamtendea vikubwa, kwa sababu anafungua watu waliofungwa, anafungua. Nilikuwa mwenye kufungwa, nilikuwa mwenye kuteswa kiroho kwa ajili ya kupata mtoto, lakini leo nina amani, leo ninapata furaha. Asante kwa utukufu wa Bwana. Asante Bwana. Amen.
Nataka nishukuru Mungu. Nataka kushukuru Mungu kwa maneno matatu. Neno la kwanza, ninashukuru sababu Mungu aliruhusu nifike hapa. Nilikuwa nimekwisha kata tamaa kama sitafika hapa, lakini kupitia mjakazi wa Bwana Mama Ana Nyasa alisimama na akasema, Butwaza unapaswa fika. Akaniombea, ile kamba ambayo ilikuwa inafungwa ikafunguliwa. Mama ni mama yetu. Basi neno la pili, Namshukuru Mungu sababu niko na baba yangu hapa, na kwa siku mingi hatuko pamoja, lakini kwa kuwa Mungu alifungua tunaonana, lazima nimshukuru Mungu. Huyu ni baba, ninamuita baba tena ni kaka, sababu ni yeye anakuja mgongoni mwangu, ndiye mloko wangu huyo. Lakini uone maajabu ya Mungu, yeye ana watoto 10, nami nimejaliwa kupata watoto 6. Hiyo ni ajabu ya Mungu. Na neno la tatu, ninashukuru Mungu sababu nami kupitia karama ya mama Anna Nyasa nami nimeenda kufanyiwa muujiza. Wenye kuingia katika mashujaa wanajua ile muujiza Mungu alinifanyia. Nilikuwa nimeteswa na maumivu hapa kwa Lisiba, nilikuwa ninalalamika kila siku. Nikasema niende kwa mganga, wakanipa apartment ya miezi 6. Sasa si mtu anaweza kufa na yuko anaenda kwa mganga wa pesa. Miezi 6 ni mingi. Lakini kukapatikana mama moja akaniambia, Butwazi, huko tunafanya maombi kwa mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni, unipe namba. Huyo mama kanipa namba. Nikaingia, nikamuita baba mchungaji Mwakeru, akaniambia, Butwaze, kuna mashujaa wanaingia kila siku, manake saa 2, saa 5, saa 7, saa 11, saa 2 na kuna siku ya saa 6. Nikasema hizo saa zote, lakini nikasema na mimi nitajaribu. Wapendwa, nikajaribu. Siku moja tuliingia na saa 6 za usiku, nikasikia maumivu ilikuwa imenisumbua sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa mnaona tunaambatana na mlima wa Mzeituni, tunajua ni nini tumekwisha kufanyiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi hiyo siku mama alisimama akasema tunataka kuombea wagonjwa. Kwenye nilikuwa kwangu chumbani, nikasema na mimi leo nitapona maumivu haya. Jina la Bwana libarikiwe. Mama kaanza kuomba. Aliomba, alisema hivi, kila mtu aweke mkono yake mahali anapoumwa. Nikakamata mkono nikaweka hapa. Nikasema leo ni leo nitapona. Tumesikia huyu mama jana alisema alikuwa tasa wa miaka 16 alipata mtoto. Huko mwingine ule wa ukimwi alipona, na mimi nilikuwa mwanzo wa kansa. Na usikie jinsi kansa ya Liziba inamaliza wa mama. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu ni Mungu tunayemuomba. Wapendwa, msiwe na shaka, katika mlima wa Mizeituni kuna miujiza. Basi ile siku nikasimama nikakaa. Mama kaomba kaomba kamaliza kuomba. Basi akasema ame tuagane. Bye bye. Sasa mimi kuangalia hivi kuja kuona blues yote na jaa damu. Pale pale tena nikampigia simu. Juu simu yake shaka kwa mkichwa yangu na ijua pake. Nikampigia simu. Pale pale naye akachukua. Nikasema mama, niombee. Nasikia kichwa nauma na naona damu inanijaa. Akasema je, unasukiwa nywele? Nikasema hapana. Kimbia kwenye bafu, leta maji ya baridi. Nikaleta maji ya baridi. Mimi niko na waza damu inanitoka mapua. Kumbe damu iko natoka hapa wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi akaniambia weka maji kichwani. Niko namwagia maji kichwani, sijui damu inatoka wapi. Niko na waza ni mapua. Sasa damu haiishi. Nikafunga mapua, damu haitoki mapua. Kuja kugusa hapa, damu iko inatoka hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi yeye alikuwa alishaenda lala. Nikasema hapana, hii ni miujiza ya Mungu. Lakini kumbe alisema nimeona Bwana alisema iko nafanya operation. Anafanyia mtu mmoja operation. Kumbe alikuwa ni mimi wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefanyiwa operation kupitia miujiza ya mama Anna Nyasa. Mungu akubariki mama. Basi ni hivyo, asubuhi yake tena nikamuita. Mama, haikuwa mapua, Mwenye mizigo akasema nimeona hili. Tukaomba tena naye, na mpaka tokea ile siku, wapendwa, sisiki yake maumivu tena. Mungu asifiwe. Nikasema sitaenda kushukuru katika mlima wa Mizeituni kabla sijaenda hospitalini. Nikaenda kupimwa, wakanambia hatuoni kitu. Sikia miujiza ya Mungu. Mungu ameniponya wapendwa. Mchungaji utanihurumia, nitaimba kawimbo kadogo. Ninamwalika Baba Isa na mkewe na wengine wanaojua hii wimbo watusaidie tuimbe.